Ikiwa ni siku moja imepita toka rais wa Yanga Engineer Saidi akiwa kule Afrika Kusini kutangaza kuwa na Stephane Aziz Ki bado hajasaini mkataba mpya, lakini ana asilimia 60 za kubakia Yanga na 40 za kuondoka, japokuwa kumekuwa kuna ofa nyingi ambazo zikiwa zinamshawishi Stephane Aziz Ki kuondoka Yanga Sports. Moja kati ya barua iliyosambaa jana ni barua ya CR Belouizdad, klabu kutoka Algeria, ambayo inaonekana imempa ofa nono Stephane Aziz Ki ya kuhakikisha kwamba anajiunga nao katika msimu wa mwaka 2024, msimu wa mwaka 2025. Barua ya Belouizdad inaonyesha kwamba Stephane Aziz Ki ambaye hadi muda huu status yake inasomeka kama ni mchezaji huru, mezani kwake ana ofa kutoka CR Belouizdad ya Algeria, ambapo mshahara ni milioni 97 za Tanzania, ambayo ni dola 36,000 hivi. Na wenyewe Belouizdad wanamwambia Aziz Ki kama atasaini watampa mshahara wa miezi mitatu kwa mkupuo, ambapo itakuwa ni milioni 291. Watampa nyumba ya kuishi, usafiri kwa maana ya gari, tiketi mbili za daraja la business ndani ya msimu mmoja. Hiyo ni ofa kutoka Belouizdad. Lakini kwa upande wa mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kazumari, mara baada ya Yanga kutangaza kuwa Aziz Ki ataongea na waandishi wa habari leo saa 8 mchana kupitia Yanga App, ameandika hivi kutumia ukurasa wake wa Instagram: Aziz Ki alisajiliwa Yanga Sports kitambo, zingine mbwembwe tu ili kuleta mvuto kwenye utambulisho wake. Tarehe 12 Juni Aziz Ki aliwekewa pesa za Kitanzania shilingi milioni 520 kwenye benki moja hapa nchini, na maelezo yake yalikuwa ni pesa ya usajili ambayo haikuainisha ni muda gani, aidha mwaka mmoja au miwili. Pesa ambayo muhusika pia aliitoa baadaye kwa matumizi yake mwenyewe kwenye siku hiyo hiyo. Kinachoendelea mtandaoni ni jambo jema sana kwenye dunia ya mitandao ili kuleta mvuto na kutengeneza wasiwasi kwa wanayanga na baadaye viongozi kuibuka mashujaa kwa kushinda vita ya usajili. Lazima kutengenezwe kuifuatiliwa kwenye social media na platform za klabu kwenye dunia ya leo. Mchezaji ambaye hajasajiliwa amekuja kufanya nini kiasi apewe na muda kwenye app ya klabu? Welcome back King Ki, the world is all yours. Hongera viongozi kwa kumbakisha top scorer. Haya ndio maneno ya Jemedari Saidi Kazumari, the voice of the voiceless. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.